Ke Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Watoto wangu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe pande hii. Najua padri tumesahau kidogo ya kwamba tuko kanisa. Kwa hiyo kidogo turudi kanisani kidogo, alafu maneno ya siasa tutafanya pale mbele. Si ndio? Mimi nimefurahi sana, nimekuja leo kwa jina ni Enoch Wambua, senator wa kaunti ya Kitui, na nimekuja hapa kwa mwaliko ya ndugu yangu Senator Osotsi. Yangu yatakuwa ni mawili tu, kae chini. Ya kwamba mimi nimekuja hapa kusikiliza. Nisikilize watu wa MY wanasema nini. Na vile nimefika hapa, kuna maneno mawili nimesikia kutoka kwa wajumbe wa huku kwenyu. Mimi sikuwa na hiyo maneno, nimeyapata huku kwenyu. Nimesikia Mheshimiwa Powerso akisema ati Zakayo amekwama juu ya nini? Tuelewane vizuri. Zakayo amekwama wapi? Juu ya mti. Na huyu mheshimiwa akasema yeye anabeba Powerso na anataka kukata hiyo branch Zakayo chini. Nyinyi watu mnasema tukate mti au tusikate mti? Sijasikia vizuri. Watu wa Mwaya, tukate mti ama tusikate mti? Tukate. Zakayo akuje chini. Tuongee, tuambie maneno. Basi mimi ipate ndio nakwambia, kwa sababu watu wa Mwaya wamesema tukate mti, Zakayo akuje chini, wewe kaa kando kidogo tu usiangukiwe na huu mti, tungoje Zakayo hapa chini. Sawa sawa. Ya pili, my big brother, my small brother Caleb, rafiki yangu mkubwa sana. Wewe Caleb, kuna maneno umesema ambayo yananishangaza tu. Ati wewe umesema, na nimesema mimi nimekuja huku kusikiza tu. Caleb amesema ati kama hatukuibiwa kura, kwa sababu ziliibiwa, huo ni ukweli wa Mungu na tuko kanisani. Kama Azimio wangekuwa wameingia kwa serikali, ati leo huyu party leader wangu Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel, ile vita iko kule baina ya Israel na Palestine, huyu angetatua. Haya maneno nimeyapata huku kwenyu, hizi ya kuja nayo. Sasa mimi watu wangu nawauliza, kusema tu ukweli wa Mungu, Rigathi Gachagua akitumwa huko atatatua hii maneno? Ataweza? Basi sasa uongozi urudishiwe wenyewe. Ya mwisho ambayo nimekuja nayo sasa, hii sijapata huku. Mimi ni kiongozi ambaye nimekuwa na msimamo katika chama cha Azimio. Na mimi kusema tu ukweli, vile Senator Sifuna amesema, hawa viongozi wetu wakatupatia heshima, wakatutuma tuende tuongee na watu wa Kenya Kwanza.